Maandamano ya NASA ambayo yamekuwa yakifanyika mjini Kisumu yamesababisha maafa si haba, lakini kwa dhuluma za polisi zilizoripotiwa dhidi ya wakazi au hata waandamanaji, makovu yanayosimuliwa yanaacha maswali mengi kuhusu hatma ya waathiriwa. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed amekuwa Kisumu na anatupa taswira hii kwenye taarifa ifuatayo.
Kwa mbali utadhani ni watoto omba omba mitaani, lakini hawa ni Wakenya ambao wamesalia kuchangisha hela za mazishi ya mwenzao waliouawa kinyama wakati wa maandamano Kisumu. Wakiwa na picha ya Michael Okoth Okello mwenye umri wa miaka 18 na sahani mkononi. Hii ndiyo njia ya kipekee ya kuhamasisha watu hapa pamoja na kuomba msaada. Ndani ya nyumba, familia yake imebanwa na mawazo. Nyimbo za sifa wakisema zinapunguza makovu walionayo. Mike anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi shingoni na maafisa wa polisi.
Si walitoa?
Walitoa na wakamdunga kisu tatu
Wapi?
Hapa.
They are targeting a certain group of individuals. They are just targeting Luos. That is the truth. Yeah. So Uhuru should just look for a way forward, sit down with Raila if that will help Kenyans.
Sasa watumie tear gas, sio hiyo live bullet. Wanatupatia sara na hao wenyewe wako Nairobi, watoto wao wako ng'ambo, wanatupatia sara.
Mike ametajwa kama kioo cha jamii, jamii ambayo inazidi kujawa na hofu kuhusu maisha yao. Taswira mitaani imewacha wengi hapa na mafumbo ambayo kuyafumbua imekuwa kibarua.
Za dirisha. Unaona vile walivunja hapa. Hapa walivunja huku.
Wanadai kuwa maafisa wa polisi walivunja madirisha ya nyumba zao na kuwafanya mateka ndani ya ardhi yao.
Wakivunja tu wakipita, wanavunja tu wakipita. Alafu wanasema tokeni nje, sisi ni Mungiki. Sasa sisi ndio tukajifunga kwa nyumba hii, wamevunja kama yote hivi. Sasa ukifunga hivi ni sasa ni upepo na mvua ikinyesha inaingia ndani.
Nini anapigwa shwari?
Video hii iliyosambaa katika mitandao, jamaa huyu akionekana kuchapwa na maafisa wa polisi na kisha pikipiki yake kuvunjwa na maafisa hao, iliyowacha wengi na maswali mengi hapa Kisumu.
Gai, amefanya nini?
KTN News ilimpata jamaa ambaye anadaiwa kuwa katika video hiyo.
Si wataua huyu jamaa. Sasa bana, huyu jamaa atakufa.
Ezekiel Otieno mwenye umri wa miaka 24, mfanyakazi wa kampuni ya uchapishaji ya PentMC, sasa anauguza jeraha la mkono.
There was a private vehicle ikanigonga from behind, kuanguka chini hivi, mapolisi wakatoka from that vehicle wakaanza kunipiga piga. Hapo ndipo walichukua pesa yangu ambayo nilikuwa nayo 500, halafu kumaliza kunipiga wakapiga piga pikipiki yangu, halafu wakatoka.
Pikipiki yake imesalia nyumbani, alama hizi zikidhihirisha hali halisi ya masaibu yaliyomkumba.
So I don't think if they are real policemen, and if they are real policemen is like au pia wamekunywa pombe, saa wajui kile ambacho wanafanya.
Somebody is profiling you, he's either killing you physically or killing your business or killing your morale.
Anatumia njia ingine si poa. Tena wao mapolisi ndio nakula chakula zetu. Unaona? Watoto wetu wanakufa, watoto kutoka shule hawezi fika kwa nyumba, tuko na shida ya ndogo ndogo mingi sana.
A lot of information across, unverified information. You can hear 20 people have been killed, but actually they've not been killed. But any incident will be treated individually, it will be investigated individually, and those found culpable the law will take its course.
Afadhali kuvumilia joto kuliko msiba, ndio taswira ambayo imeanikiza katika kiambo tofauti hapa katika eneo la Nyanza. Upweke wa kupoteza wanao umewapokonya raha na furaha na kuwavisha madhila na kero, kero ambayo inazidi kuibua uhasama na hamasa miongoni mwa vijana katika eneo hili la Nyanza. Michael alizikwa mapema hii leo katika eneo la Kendu Bay, kaunti ya Homa Bay, huku bado wingu la wasiwasi likikumba wakazi hapa wanaosema hii ni taswira ya walalahoi kuishi chini ya kivuli cha walalahai. Wenyeji wanasubiri uchunguzi wa maafa yaliyojiri. Hussein Mohamed, KTN News, Kisumu.